Chini tunakuona. Pole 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 pole.
Sogeza.
Tukuone chini.
Shika bwana Diego, shika Diego. Shika moja, shika. Twendeni.
Uongo hapo.
Twende.
Uko vizuri?
Wewe sasa utakuja baadaye. Wewe vizuri unaona hata kamera? Twendeni.
Uko vizuri. Bana, kwanza mtoko wa kueleweka.
Simuona eh?
Mtoko wa kueleweka.
Nakuja kama Lil Bow Wow, naondoka kama Chino Wanaman. Yaani nabadilika badilika tu hapa.
Afu kwa mbali kama hali.
Ali sasa hivi Ali. Alisema Ali na vitu hivi. Hapa nakuja yani.
Wewe nishakwambia una makundi matano, unaweza kujiposition unataka mtu
Nani? Huyu wewe utashuti baadaye, subiri. Hiyo malizi au utashuti baadaye. Makundi kama matatu manne tashuti, sio na wasiwasi wanangu. Tupo hapa leo. Haya, mic wapi?
Tuseme chini kidogo bana.
Ndio hii.
Tuseme chini.
Basi shikia hapo hapo, kwa nini unajibanabana wewe, si simu tu. Haya, twende.
Bwana Ali.
Kwa nimekwambia nakuja kama Lil Bow Wow, naondoka kama Chino Wanaman. Mtoko hiyo ya Clement Mzize.
Sasa hivi Ali hayupo.
Ali hayupo saizi. Ali msubiri kesho kwenye usemaji. Hapa nimekuja kupendeza hapa mzee wangu. Vitu vimetulia.
Leo kinyama zaidi.
Umeona Clement yuko katoa vitu vimetisha, kofia, miwani na koti fulani.
Kwa ambao hawakuoni chini pia hawana bahati.
Wataniona. Kaeni hapo hapo.
Chini tunakuona. Pole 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 pole.
Sogeza.
Tukuone chini.
Unaonaje hapo?
Hiyo hatari baba.
Oh, Clement hawapendezi watu vipi?
Hatari.
Unaona vitu hivi?
Baba. Hatari, hatari.
Alafu nakumbuka kuna mtu jana nilimtumia message ya kunijibu. Leo akiniona. Jana kwa mtu aliniambia, sasa hali hiyo siku hizi. Kama umeanza kuzeeka hivi nini? Hujaniona leo.
Atakucheki mwenyewe leo.
Vitu vimetulia hivi mzee wangu.
Sawa. Bana, jana mmechukua alama tatu kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Yes. Yeah.
The Clash of Titans. Ulitabiri hilo na limetokea. Ilikuwa ngumu kiasi gani kukabili ule mchezo jana?
Mechi jana ilikuwa ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu ya situation ya mechi yenyewe. Mazembe walikuwa wanataka kufuzu, Young Africa tulikuwa tunataka tufuzu. Anayepigwa pale ilikuwa safari yake ya Champions League imekwisha. Ukishinda pale maana yake unaongeza tumaini la kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo tukasema kama Young Africans twende siku ya jana kwa nguvu kubwa, kwa ari kubwa, tuweze kupata matokeo mazuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tukapata matokeo mazuri. Tumepiga chuma tatu safi za viwango, likiwemo goli bora la mashindano, goli bora la mwaka, goli bora lenye hadhi ya Champions League, lenye hadhi ya kupelekwa kugombea goli bora duniani. Clement Mzize kafunga jana. Na nimewaza usiku kucha, ndugu zangu waandishi wa habari, sikulala, nikawa natafakari lile goli la jana. Laiti kama lile goli angelifunga Mwafulani, sijui ingekuwaje. Maana yake angeweza kuvua jezi, akavua bukta, akavua soksi na angekimbia mpaka Bunju.
Mwafulani ni nani?
Yani nimewaza sana jana, ingekuwaje ili goli angefunga. Umeona vitu ndugu yangu? Tayari katoa.
Mimi sikosi.
Ingia vitu, kachukue vitu, kachukue. Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani wananchi. Ingia ndani kachukue ni vitu kwa Mzize hapa. Yani nimewaza sana jana. Hii aliyofanya Clement Mzize angefanya Mwafulani na magoli yake anafunga yale kichwa kama kondoo anafanya tu hivi ta. Yani sio ingekuwaje?
Prosper.
Yani sasa mtu bwana, usinitajie, nimekwambia Mwafulani anafanya tu kichwa hivi ti na goa kama kondoo, alafu anavua shati, angefunga kama lile. Yani angeweza kuvua bukta, akavua socks na akimbia mpaka Bunju. Lakini amelifunga Clement Mzize, Drogba halisi wa Tanzania, Drogba mchezaji wa viwango. Na uzuri sisi Young Africans tukimsifia Mzize hakuna sauti ya pembeni inayotuhoji, kwa sababu ni kijana wetu. Tumemlea akiwa na miaka 9 mpaka sasa hivi ana miaka 19. Imagine tumeweza miaka 10 tunawekeza nguvu yetu pale, kijana akue vizuri. Tumempikia Mzize uji ule wa ulezi. Kuna wakati akawa hali anarudisha apendi uji, tukaanza kumpikia pikia visupu kidogo, vinyamanyama kidogo tunamfundisha Mzize mpaka meno yakaota, akaanza kungatangata. Tunamlea bado hapa. Mzize akaanza kukua, tukaanza kumjenga kimwili, tukaanza kumboresha mpaka sasa hivi ameanza kutuheshimisha. Kwa hiyo ukisikia Clement Mzize ni mchezaji ambaye sisi kama Yanga tunajivunia naye sana. Na investment tuliyoifanya, haya ndiyo malipo yake. Haya ndiyo malipo ya investment ambayo uongozi wa Young Africans uliyafanya kwa Mzize. Ukisikia investment, mtu atakwambia, "Hey, nyie mmeinvest nini kwa Mzize?" Tumeinvest kujenga benchi bora la ufundi number 1 ambalo linaweza kumuongezea maarifa kijana. Tumeinvest kwenye vifaa bora vya mazoezi ili kijana aendelee kuwa bora. Tumeinvest pia kwa wachezaji bora ambao wanafanya nao mazoezi.
Hawa wachezaji bora wafanye mazoezi hawa ndio wanamjenga Mzize kuwa bora. Hivi imagine Mzize angekuwa anafanya mazoezi na Kitare, ingekuwaje? Mzize anafanya mazoezi na Mkwala, ingekuwaje? Msicheke ndugu waandishi wa habari. Tujadili kama kwa maslahi mapana ya nchi. Mzize angekuwa anafanya mazoezi na wachezaji ambao haoni role model pale, ingekuwaje? Lakini ana train na Pacome Zouzoua, ana train na Maxi Mpia Nzengeli, ana train na Aziz Ki, alafu mbele kuna Prince Dube. Hata wewe ungejua mpira kwa sababu una train na wachezaji bora. Na hawa bora wameletwa na investment ya club. Imagine Mzize angekuwa ana train na wavunja kuni. Si ndo Mzize mngeenda kumoja ingesema sioni mtu wa kujifunza hapa. Kwa sababu haoni watu wanaompa changamoto. Sasa investment hiyo ndio Yanga tutajivunia nayo. Na nitamke hapa hadharani, hii halijawahi kusema. Thamani ya Clement Mzize ambao Yanga tutamuuza hata leo akitokea mtu, thamani yake ni 20 bilioni, bilioni 20 ndiyo fedha ya kumnunua Mzize. Kwa hiyo mtu kama hana hela, ana kitu chenye thamani ya bilioni 20, karibu Yanga. Tutachukua hicho kitu tutahogea Mzize.
Mfano kitu gani?
Kwa mfano una nyumba na nyumba yako mahakama ikaweza kuthibitisha kwamba thamani yake ni 20 billion, matapeli wasio kaingia tukasumbuana baadaye, tutahogea Mzize. Kama unamiliki timu yenye thamani ya bilioni 20, tuletee hiyo timu, tutaigeuza kwa Yanga veterani icheze, wewe tutakupa Mzize. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuwa na bilioni 20 au kitu cha thamani ya bilioni 20, karibu sana Yanga, tutakuuzia Mzize. Chini ya hapo usilete pua yako Jangwani.
Bwana, hii bei mmeitoa baada ya game ya jana.
Na hii bei wasichelewe. Hii 20 bilioni pia wasichelewe. Mzize akifika robo finali, tazungumza story tofauti kabisa. Hata zungumza tena masuala 20 bilioni, tazungumza thamani ya Mzize kupanda kuwa bilioni 30 40. Kwa hiyo watu wawai mapema, changamkieni fursa, ndo hii dirisha dogo. Kama una bilioni 20 karibu. Tunakuuzia kijana ambaye una garantia atacheza mpira miaka 15 20 mbele. Sio unauziwa mchezaji ana miaka 20 tayari ana kiwalaza. Ogopa matapeli. Bongo, Bongo Dar es Salaam, tararira ndo ile. Passport inasoma miaka 20, lakini kichwani mchezaji kama mzee nani? Ogopa matapeli jamani. Mzize unauzua kijana ambaye anacheza mpira kwa miaka 20, tutakuuzia Mzize 20 billion. Haujapoteza, hujatapeliwa. Kijana unadumu naye.
Kwa Wydad wajipange.
Sasa Mzize Wydad, kama mimi sijui Kiarabu, kama mtu anafahamu Kiarabu hapa aje waambie Wydad bilioni 20, kinyume na hapo wasipige pige simu, wataki simu zao.
Ha?
Amshapokea nyingi.
Yale magoli wametuma ofa zao za bilioni sio 3, sio bilioni 4. Wewe muuze Mzize kwa bilioni 4, si wana Yanga wanatupiga hapa. Mzize auze bilioni 4. Hiyo si bei ambayo hata msemaji wa Yanga hawezi kumpata. Kwa mfano ukitaka upate msemaji wa Yanga kutoa bilioni 4 tukupi.
Hii imetokana na lile goli au?
Wewe thamani yako ngapi?
Uwezo kaka wa Mzize uko mbali. Quality ya Mzize iko mbali ndugu zanguni. Na